Rejesha amani na utulivu.
Polisi jamii.
Hiyo ndio polisi jamii mnaitikia kirahisi eh? Polisi jamii.
Rejesha amani na utulivu.
Rejesha amani na utulivu.
Polisi jamii.
Mtaitikia wimbo ufuatao, sawa? Wale wa kufanya hivi watafanya, yani kila mtu afurahi kwa nafasi yake, si ndio? Na panaidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu,
Tanzania nitakulinda
mpaka kufa.
Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Nitapambana mimi kutetea nchi yangu, Tanzania iwe na amani, tucheze michezo kwa furaha.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Ili niende popote lazima kuwe na amani, nifike Dodoma, Dar, Kigoma na Magharibi.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Simba, Yanga, Azamu wote kitu kimoja, amani ya nchi yetu, mambo ni burudani.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tukianza na vijana, nchi uzalendo kwanza, nitaimba hata kucheza nchi yangu we.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Polisi jamii,
Rejesha amani na utulivu.
Rejesha amani na utulivu.
Polisi jamii.
Nguvu ya mashabiki, Nguvu ya taifa, Sema woyo woyo.
Nguvu ya taifa. Nguvu ya mashabiki.
Piga kelele kwa Afcon yake. Wa jeshi la polisi Afande Eva Station aweze kuongea na kisha atamkaribisha mwakilishi wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Kama ratiba itakaa sawa, basi tutakuwa na surprise, afande RPC anaweza kaja. Lakini kama basi atakuwa bado amebanwa na ratiba, tunajua na majukumu mengi, basi mwakilishi yuko hapa atakaribishwa na afande ambaye ni afisa wa polisi jamii mkoa wa Dodoma. Karibu afande.
Asante, nashukuru. Awi! Awi! Polisi jamii,
Rejesha amani na utulivu.
Rejesha amani na utulivu.
Polisi jamii.
Nguvu ya taifa.
Nguvu ya mashabiki.
Aha, okay.
Nguvu ya taifa.
Oh, safi sana. Kama alivyosema, naitwa kamishina msaidizi wa polisi Eva Michael Stesheni, afisa polisi jamii mkoa wa Dodoma. Hongereni sana wana michezo na hongera sana kwa utangulizi ulioeleza, umeeleza vizuri. Yaani ilifaa kabisa hiyo coverage muifanyie vizuri. Yaani ile dhana ya michezo ameifafanua vizuri na faida zake, kwamba haishii kwenye kufanya mazoezi tu, lakini ina ajira ndani yake. Ametoa kitu kizuri. Na sasa hivi sisi polisi kama polisi tunatumia dhana ya michezo kujenga, kuimarisha mahusiano na mawasiliano baina ya jamii, ambapo tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao, tumekuja na amani na upendo jogging day. Kwa tunatumia dhana ya michezo hii hii tujishangilie. Naamini kwamba itasaidia kutuleta pamoja jamii nzima kwa ujumla wake. Lakini kingine tu niseme kwamba tumefurahi kupata ugeni huu. Tunafurahi tunavyoona kwamba kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga, kuna mashabiki wa Azam, timu zote kubwa. Lakini inapokuja swala la taifa ni kitu Hiyo ni kitu kizuri sana.
kimoja.
Tunaamini kwamba michezo itaendelea kufanyika kwa amani na itumike vizuri kuondoa. Si inataka michezo ituondolee vurugu na fujo mbalimbali na hata ukatili wa kijinsia kule. Wana michezo muichukue kwamba tunataka jamii ambayo haina ukatili, tunataka jamii ambayo haina wezi. Una stress, kafanye michezo. Unataka kumuinfluence mtu, cheza vizuri. Watu tunatakaga watu wenye talent, si ndio?
Kabisa.
Nashukuru sana. Basi baada ya maneno mafupi, naomba nimkaribishe ACP Maulidi Shaba ambaye ni ana mkaimu kamanda wa polisi mkoa Dodoma.
No, kamanda
Unamwakilisha kamanda yupo, basi mwakilishi wake.
kamanda yupo mwakilishi hapa.
Karibu sana uweze kuzungumza na.
Asante. Nashukuru kwa timu hii ya umma huu kuja kutembelea polisi. Nashukuru kwa sababu mmekubali kuwa sisi ni wenzenu. Kwa pamoja sisi majukumu yetu na sisi ni sehemu ya jamii. Na sehemu ya jamii, jukumu la ulinzi na usalama na amani ni letu sote. Kwa hiyo sote inabidi tushirikiane kurudisha amani ilikuwepo, kuimarisha amani iliyokuwepo, sababu amani ipo, kuimarisha amani iliyokuwepo na kuimarisha ulinzi na usalama uliokuwepo, kwani nyinyi ni watu wa michezo. Michezo inasaidia kwanza kuleta ajira, inapoleta ajira inapunguza nini? Uhalifu, kwa sababu mtu mwenye shibe alete nini? Uhalifu. Na vile vile mnapofanya michezo wote mnachanganyika pamoja, kwa sababu hapa mmekuja, nashukuru mmekuja wawakilishi wa timu zetu zote tatu pendwa ambazo ni wafuasi wakubwa, ambayo ni Simba na Yanga, timu kongwe ambazo ni timu zetu pendwa sana za asili, na vile vile sasa hivi imeibuka timu ya Azam, wewe naye inakuja kuja. Kwa hiyo tuko kitu kimoja, wote tuimba wimbo huu, wimbo huu mmoja nini?
Mmoja.
Wa upendo.
Amani.
Kwanza upendo na umoja na ushirikiano na upendo ambao utaleta nini? Amani.
Amani.
Na amani ikiwepo, uhalifu unakuwa wa aina zote kwa haupo, kwa sababu watu watakuwa na nini? Na ajira, sababu kupitia michezo kama hivi kuna waandishi habari, kuna wachezaji wetu, kama mifano iliyotolewa na watangulizi hapa, kwa kuna watu wanalipwa mishahara mikubwa kupitia michezo. Kwa hiyo amani na utulivu utaimarishwa. Kwa hapo naomba niishie hapo. Kwa niaba ya polisi kwa niaba ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, naomba niishie hapo. Yeye kama kuna mwingine miongoni mwetu atakuwa na cha kuongea, ataongea, kwa sababu tuko hapa pamoja ili tushirikiane kwa pamoja.
Tukutane Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe kwa ajili ya kufanya usafi. Afya ya akili oye! Mirembe safi! Safi! Tukutane kesho saa 1 kamili Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe kwa ajili ya zoezi la usafi. Lakini tutakuwa na zoezi la picha hapa au ndio? Sawa. Pige.